Nitaomba nitumie dakika moja ama moja na nusu tu, kwa sababu kazi yetu leo ni kupokea maagizo yako na maelekezo yako, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hiyo ndio kazi ambayo tutaifanya. Jambo la kwanza, naomba niwakaribishe sana. Kama nilivyosema mwanzo, hii ni wilaya ya Songea Vijijini, na naomba nikuhakikishie tumejipanga Tumejipanga.
Sana.
Naweza kusema huko kwingine kote mlikotoka wanaweza kuambia wamejipanga, lakini wanatania. Sisi tumemaanisha na tumedhamiria Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya hii uwezo wa kuwa wa kwanza tunao, na uwezo wa kuwa wa kwanza tunao, sio uwezo tu, na sababu ya kuwa wa kwanza tunao.
vibaya.
CCM oye! Tunamshukuru sana mgombea wetu wa urais, lakini vile vile yeye bado ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka sasa. Makubwa aliyoyafanya kwenye taifa, lakini aliyoyafanya ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma na yale ambayo ameyafanya kwenye wilaya yetu ya Songea Vijijini, jimbo la Madaba na jimbo la Peramiho. Mambo hayo aliyoyafanya ndiyo sababu kubwa ya sisi kumwamini na kuona kwamba ni wakati mwafaka tujipange na tuunganishe nguvu zetu na tuijenge sababu ya kuhakikisha sisi kama mkoa wa Ruvuma, lakini hasa wilaya ya Songea Vijijini, majimbo yote mawili, tunavunja rekodi ya kumpa kura za heshima na za kishindo. Nitatoa mifano michache sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Mimi naomba nikwambie majimbo haya mawili ama wilaya yetu ya Songea, katika mambo yaliyowagusa yako mengi, na tukisema tutumie muda huu, imeeleza hapa ilani ya uchaguzi imeeleza yaliyotekelezwa na imeeleza tutakayoyafanya 2025 kwenda 2030, lakini naomba nikuelekeze machache. Jambo la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wananchi, hawa wanachama, maisha yao ili waweze kuamka asubuhi, waweze kusomesha watoto wao, waweze kupendeza na sare hizi za Chama cha Mapinduzi, waweze kujenga uchumi wa familia zao na uchumi wa taifa letu. Shughuli yao kubwa ni kilimo. Hata jimbo la Madaba na hata mkoa mzima wa Ruvuma, ukitaka kuzungumzia maendeleo tutazungumza sekta zote, lakini usipogusa sekta ya kilimo, na tena sekta ya kilimo kwa mazao ya biashara na mazao ya chakula, na tena sekta ya mazao ya chakula, usipogusia mahindi hujamaliza ajenda ya maendeleo. Kabla, naomba niliweke wazi, kabla mama yetu mpendwa, mgombea urais na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hajakamata madaraka haya ya urais, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wananchi wote unaoona hapa walikuwa wananunua Mfuko mmoja wa mbolea kwa zaidi ya fedha za Kitanzania 100,000 mpaka 150,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, uzalishaji ulishuka, na ukitembea kwenye mashamba ya hawa wananchi kuna usemi walikuwa wanautumia, mahindi njano. Mahindi njano maana yake ni nini? Mwananchi anapambana, analima tena kwa jembe la mkono, ekari 3, ekari 4, ekari 10, lakini anashindwa kuweka mbolea, mahindi yote yanageuka kuwa ya njano. Niseme niseme? Hakuna mwingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna mwingine aliyekuja kugusa mioyo ya wananchi hawa na kubadilisha maisha yao na kubadilisha hata rangi ya mazao yao shambani zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mgombea wetu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, maamuzi aliyoyafanya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuamua nusu ya gharama ya pembejeo ya mbolea na pembejeo ya mbegu ibebwe na serikali yake ya awamu ya sita na kupunguza mzigo kwa wananchi hawa, wanachama wetu hawa. Jambo hili limebaki kama muhuri wa shukrani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Samia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi mbolea tunaipata kwa shilingi 70,000. Mbolea nyingine tunaipata chini ya 70,000. Uongo kweli? CCM oye! Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata uzalishaji wa chakula umeongezeka, na uzalishaji wa chakula umeongezeka, faida zake ni kwamba uchumi wa wananchi mmoja mmoja umeongezeka, uchumi wa taifa umeongezeka, hifadhi ya chakula ya taifa imeongezeka, na ninakuambia hawa wananchi wanao uwezo wa kulisha familia zao asubuhi saa 6 na jioni bila matatizo. Tunachofurahi ni kwamba Mheshimiwa Rais ameamua ruzuku ya mbolea na ruzuku ya mbegu itaendelea. Kwa hiyo kura yetu ni kura ya ruzuku ya mbolea na ruzuku ya mbegu, haiwezi kupotea kwenye mkoa wa Ruvuma. Ilipokuwa inafika msimu wa wananchi kujenga miundombinu ya huduma za elimu, afya na miundombinu mingine, madarasa yote ilikuwa yanajengwa kwa michango ya wananchi wenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, muda ukifika wa kiangazi wa kujenga, wanaume walikuwa wanakimbia familia zao
sana sana,
kwa sababu ya msako wa michango ya kujenga madarasa, kujenga zahanati, kujenga vituo vya afya, madarasa ya sekondari. Uongo kweli?
Sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, toka alipoingia madarakani daktari huyu bingwa Samia Suluhu Hassan, akina mama na akina baba sasa hivi wanalala raha mstarehe.
Miundombinu ya huduma kwa wananchi lilibebwa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan.